On to the next one kwenye E-News kubwa kuliko Rayvanny Chui, yeah, anasema kwamba hey, hawashindani na mtu for now, na kitu kikubwa ambacho anakizungumza kwenye E-News, anasema kwa jinsi alivyo sasa hivi walipofikia hawezi kujua kwamba Mwenyezi Mungu amembariki kiasi gani kufikia hayo mafanikio ambayo yuko nayo. Yeye mwenyewe hawezi kufahamu yani ni mafanikio ya aina gani. So in terms of kushindana na mtu hawezi kufanya hivyo, na amemsihi msanii wake, anamzungumzia Mac Voice, kuacha kufanya muziki wa kushindana na watu. Anapiga story zaidi na E-News ya East Africa TV.
Sasa mimi nataka kufahamu kwamba sasa hivi tunamshindanisha sisi na watu wa Kings Music na Konde Gang, yeye anasema hayuko kwenye ushindani. Wewe unachukuliaje mtu ambaye umemsimamisha kama ngao alafu anakuambia hayuko kwenye ushindani?
Unajua unaposhindana ni kama unajigrade wewe, wakati Mungu yeye ndo anatoa grade. Yaani kwa mfano unaweza kuwa umepanga ushindane na
Tuseme tu Konde Gang.
sio Konde Gang, nakupa mfano kile ambacho hujaelewa. Yaani unaweza kuwa unataka ujishindanishe na level ya 1000 wakati Mungu amekuwekea kwenye level ya milioni. Kwa hiyo unajikuta wewe mwenyewe unahangaikia vitu ambavyo
Mungu kashakuvusha.
kashakuvusha. Kwa hiyo hata yeye mimi huwaga namwambia usifanye mziki kwa akili ya nishindane na fulani fulani namuonyesha.
Mungu kashamvusha.
No, no, no. Do your best. Fanya mziki wako, mashabiki wasikize mziki mzuri. Kuwa na mkakati wako wewe. Sasa hivi nataka nitoe mziki wangu hapa, uende hapa. Ile position inatokeaga automatic. Walio wa kwanza wengi hawakupanga wao kuwa wa kwanza. Walikuwa wamefocus na kazi zao. Anajikuta kumbe nimeongoza. Hata wanafunzi wanaoongoza shule. Anajisomea tu, anahangaika mwenyewe, anakuwa anawaza hapa topic hii sijamaliza, anaenda huko. Baadaye anajikuta amekuwa wa kwanza. Lakini huwezi kutoka anachukua madaftari kila kitu nataka niwaonyeshe niwe wa kwanza, utapata tabu sana. Na unaweza usifike hata kwenye position unayoitaka. Kwa sababu utaona tension ya kupambana na mtu. Sisi kikubwa ni kwamba tumeamua kufanya kazi na kuona ni kwa namna gani tunaweza tukaipeleka sanaa mbele. Voice namwambia fanya kazi, rekodi, be humble, be smart, heshimu kila mtu. Wewe mziki wako utakuja utajidefine wenyewe uko position gani. Huna haja kwanza kupambana na mtu, tupie mtu neno au ufanye kitu. Yes.
Sawa, lakini wewe mwenyewe pia umekuwa ukishindanishwa sana na hivyo vitu mwanzoni. Havikukufanya wewe ukafanya juhudi ambazo leo zimekufanya umekuwa Rayvanny?
Mimi kushindanishwa, tofautisha kushindanishwa na kushindana.
Na sasa hivi ndio wanafanya watu wanasema
Mtu akishindanisha hiyo inakuwa iko nje ya uwezo wako.
okay.
Yaani wewe mtu akija kushindanisha na mtu, wewe inakuwa iko nje ya uwezo wako.
Ndio maana nikauliza hapa mlivyofanya Next Level Music hamjashindana.
Sisi hatushindani, tunafanya vitu vyetu, we want to go to the next level.
Okay.
Tunataka kwenda next level.
Yaani zile yachi na nini hatujaingia kwenye mashindano.
Oh, no, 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 no. Tunafanya kazi yetu, mtu aliye nje aone kwamba watu wako serious. Kama shoot ya Ayachi tu ile peke yake tu is more than 20 million, 19 million.
Kama milioni 20 30.
Hatufanyi hivyo kwa sifa au kuonekana tuna mahela, no, no, no. Unajua unapoweka userious kwenye sanaa ndio unapoikuza sanaa. Unapoweka userious kwenye kazi unayoifanya. Hata mtu aliye Kenya, mtu aliye Marekani, mtu aliye London anaona kwamba hawa jamaa wako serious, ana pay attention na kazi yenu. Mkichukulia poa poa na watu wanachukulia poa poa. So hatujaja kuja kufanya vitu vya kuchukulia poa poa. Tunataka tufanye kile kitu ambacho sio kikubwa, lakini kile ambacho watu wataweza kukisupport na kukipeleka mbele zaidi. Yes.
Lakini pia umeanza na EP kwa msanii wako wa kwanza, ambacho kitu ambacho hata wewe hujafanya EP, una album kama sikosei. Watu wakasema kwamba kama unachungulia chungulia kwenye lebo nyingine kwamba wanafanya nini alafu na wewe ndio ufanye. Wakati unaachia EP ya Maka ulikuwa unawaza lolote kuhusiana na ushindani wa hivyo?
No. Kama nilivyokuambia, sisi tunakuwa na mipango yetu. Tumetoa EP, msanii awe recognized, atambulike kirahisi, kazi zake nyingi zitembee. Unajua kishakuwa na wimbo mmoja ni wimbo mmoja tu, lakini kazi nyingi zinakutambulisha uwezo wako, lakini pia watu wanakuwa na nyimbo nyingi za kwako. So ni nzuri kwa kufahamika, nzuri kwa kuaminika uwezo, lakini pia nzuri kwa package ya show.